Rakati ya salina rabababababa oh rabasheketelibo takena ribabo masheribakinariba sheketekinariba shalabababababa shekebo masheribakuraba sheriba.
Inuliwa katika kiti chako cha enzi, maana
Worship you. I give you glory. Do unto us as you do for your people, Lord, the great things. I declare this month shall be great. The ending of it shall be glorious. I pray, Lord, this year we shall see in a mighty way. Great doors awaits. Great blessing awaits us. In the name of Jesus, I declare this day, Lord, be a great day of great blessing. None of the predicament of the enemy shall stand. None of the scheme of the evil one shall stand. But let your perfect will, Lord, stand our way. Stand for us in the name of Jesus. I thank you and I give you glory. We praise you, Almighty God. You are faithful. You never change. You are mighty God. We worship. I pray, Lord God, as your word, ask for revelation and anointing and power to heal the sick, to transform lives. I pray none will be offended, but Lord God, you shall transform us. I will give you glory. You faithful. We love you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Hiyo ni sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents. Weka makofi yetu pamoja. Amen. Utukufu kwa Bwana. Asante kwa Bwana, wabariki wa kimataifa, wapigie makofi mazuri. Na wewe pia ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya ushujaa. Unajua kushinda ni uamuzi mtu unafanya, na wewe umefanya uamuzi wa sawa na kutia moyo. Jitahidi kabisa, usikubali kurudi nyuma. Amen. Ni uamuzi wa mtu hufanya kwa moyo wake, na Mungu anaenda na wale ambao hufanya uamuzi kama huo, anawatendea mema. Asante, unaweza ukaketi, tushiriki neno la Bwana pamoja. Amen. Thank you, Lord Jesus. I want to read the book of Second Chronicles chapter 7. Second Chronicles chapter 7 verse 13. Maandiko inasema, if I shut up the heaven that there is no rain, or if I command the locusts to devour the land, or if I send pestilence among my people. Verse 14, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their sin, and I will heal their land. If I were to read another scripture in Daniel chapter 10, verse 11 and 12. And said unto him, to me, Daniel, O man greatly beloved, understand the word that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee am I sent. And when he had spoken this word unto me, I stood trembling. Then said unto me, O fear not, Daniel, for from the first day that thou didst set thyself to thine heart to understand and to chaste thyself before thy God, thy words were heard, and I have come for thy words. May the Lord bless the reading of his word. Walking under open heaven, living under open heaven, kukaa kwa mbingu ambazo ziwazi. Tuliona na wewe kwamba Mungu kwa ufunuo wake huwa okay. Mungu huwa anainua mtu mmoja anafanyika kama moto ama anafanyika kama jambo, kitu ambacho ni cha wengine kufuata, waone baraka za Mungu vile ameziweka. Na kwa hivyo hapa Mungu alimuinua Ibrahimu akuwa baba wa imani na akatufundisha mambo mengi ya imani ambayo hatukuyajua, na mojawapo ambao tuliona ikawa ni kutoa fungu la kumi. Na kule kutoa fungu la kumi tuliona wewe jinsi alitoa, na alitoa baada ya kuona amebarikiwa with priestly blessing by Melchizedek. Na alipofanya hivyo, kumbe ile jambo lilienda beyond what was seen. Malachi, tukimalizia Old Testament, anatukumbusha nini ambacho Ibrahimu alitenda haswa. Alifungua mbingu zake, na tukiona hivyo Tunaona chapter 15 of Genesis kwamba baada ya kufanya hivyo Bwana alianza kumuongelesha, akaanza kumuonyesha mambo makubwa, sababu alianza kutembea kwa mbingu zimefunguka. Na kwa hivyo angalia hivi, anatuambia kwamba tukileta dhabihu zetu na zaka, naambiwa that we test God, we see that atafungua malango ya mbingu. Kwa hivyo tukajua njia ya pekee ama the main ya kufanya mbingu zako ziwe wazi ni kupitia kutoa fungu lako. Itafungua mbingu zako. Na sasa angalia, baada ya kufungua zinahitaji zikae wazi, ya kwamba mlango umefunguka haitoshi, unaweza ukafungika ama ukafungwa na mambo mengine. Na lakini angalia njia nyingine ambayo tunaonyeshwa hapa ya kufanya ama kufanya mbingu zako zikuwe wazi. Maandiko inasema kwamba if my people, anasema if I shut up the heaven. Kwa hivyo hata Mungu funga mbingu, huyu ni Mungu anaongea, that there is no rain, ili kusiwe na mvua. Na anasema kama nitaamurisha jeshi yangu kuu, unakumbuka jeshi ya Bwana ambayo anasema ni locust, anasema to devour the land, waharibu nchi. Na anasema kama nitatuma tauni katikati ya watu wangu, anasema na watu wangu wanaoitanishwa na jina langu watajinyenyekeza, they shall humble themselves. Watu wangu waliitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, ama kunitafuta uso. Anasema na kuziacha njia zao mbaya. Mambo kadhaa. Number one, if my people, not everybody, watu wangu who are called by my name, ambao wanaitanishwa na jina langu. Huyu ni wewe uko hapo na mimi. Anasema they shall humble themselves, watajinyenyekesha ama kujinyenyekeza, whichever. Huko ni kufunga na kuomba. Na anasema na watatubu dhambi zao. Wakati tunafunga na kuomba, number one ni wakati wa kutubu. Ni wakati wa kutubu dhambi zetu na za wengine, hata zingine hatujui. Na unachukua nafasi ya muombezi. Na anasema wakifanya hivyo na waache njia zao ambao ni za uovu. Ni wakati ambao wa kufunga na kuomba, ni wakati wa kuangalia njia zako na mienendo yako kwa umakini zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengine utayaona mpaka ujichunguze. Ndio maana Apostle Paul anasema mtu na ajichunguze, kwa sababu kuna mambo mengine usipojichunguza kwa makini hautayaona. Lakini wakati umefunga na kuomba, unamwambia Bwana, peleleza moyo wangu, Bwana pata nafasi. Ni nini? Unaanza kujichunguza kimakini. Na hata nikuambie, ni jambo rahisi sana kuona makosa yako wakati umefunga na kuomba na umemwomba Bwana, sababu Roho atakuelekeza. Na ni jambo ngumu zaidi kuona makosa yako, mwingine anaweza yaona kwa urahisi. Na kwa hivyo njia ya pekee ambayo ni vizuri zaidi ukiwa umeona mistake yako kuliko imeonekana mwingine, sababu anaweza rekebisha kwa urahisi, mwingine anaweza kuonyesha na uwe hata uione. Lakini Bwana ni mwaminifu, na wakati unaomba anasema ukitoka kwa njia zako za uovu, sababu atakuelekeza kwa njia moja nyingine. Na anasema they turn away from their wicked ways, na waombe. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. Wakifanya hivyo, anasema nitasikia kutoka mbinguni na nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Huyu ni Mungu amepeana promises. Hiyo promise kuambia imefungiwa, uponyaji wa nchi umefungiwa mahali. It is tied. Ni promise ama ni muujiza ama ni neno la Bwana, lakini it's tied to a condition kwamba number one, uko kwa mikononi mwa mpendo wa JCC Nyali West. Sema uponyaji wa hii maeneo uko mikononi mwako. Yaani the promise yake haiko kwa mwenye dhambi. Bwana anasema my people who are called by my name. Ni kweli wengine wamefanya dhambi, hao wenye uovu wamefanya uovu na Bwana ametuma tauni, amefanya maeneo yasikae vizuri, lakini uponyaji wake uko kwa watu wake ambao wanaitanishwa jina lake, ambao wako kanisani mwa Glory Mamaza kama haya, kwamba if they humble themselves, number one, si kwa sababu wengine wamefanya dhambi, sababu wengine wamefanya, na waombe na watubu hata kwa niaba ya wengine.
Anasema nitasikia nikiwa mbinguni. Kwa hivyo sikia mpendwa, wakati unafunga na kuomba Jumatano kama leo, Bwana ako na promise kwako. Omba ukiwa unajua kwamba nikiomba sawasawa neno la Bwana, Bwana anasikia kutoka mbinguni. Na akisikia asikii, kuna kitu anafanya. Anasema if I will hear from heaven, I will forgive their sin, nitawasamehe dhambi zao. Na anasema nitaponya nchi yao, nitaondoa tauni kama ni tauni, kama ni kiangazi nitaondoa kiangazi, kama ni nzige ama para nitawaondoa. Sasa nikuambie jambo, nafikiri ilikuwa 2019 ama ni 2018 somewhere. 20 should be 2019 ama 2020. Kulikuwa na nzige hapa lini kwa nchi? Si ni kabla ya corona? Si ni kabla ya corona? Na corona Kenya ilifika mwezi upi? Let us see together. Mwezi wa 3 2020. Kweli? Somewhere. Lakini ilianza 2019 mbali, tukaisikia huko China kidogo. Tukifikiri iko mbali, haikuchukua muda. Kwa hiyo hakuna kitu. Ukisikia jambo lolote mahali popote ulimwenguni, usione kama iko mbali. Anything the same happening anywhere inaweza kufanyikia wengine. Watu waliona huko kama ni mbali, hawakuamini. Na kwa hivyo hata ukisikia jambo linatendeka kwa wengine, ukisikia persecution of the church, ni wakati wako kuinuka with understanding. Usiseme iko nchi nyingine. Ikitoka hapo itakuja is a spirit. Amen. Na kwa hivyo Mungu amekupea silaha ya kuinuka kwa maombi, kujinyenyekesha mbele zake na kumtafuta kwa bidii na kutubu. Anasema atasikia akiwa mbinguni, ataleta uponyaji. Sasa angalia, anasema nikituma tauni, nikituma nzige kama hao wa 2019, kuna hadi Mungu alikuwa anatarajia kanisa inuke. But guess what? The church haikuinuka ile haraka. Iliona hiyo ni mambo iko bara inasumbua kwa bara. Mosonyo walikuwa town. Kwa hivyo wale wako bara ndio walipambana na hali yao wengi. Yaani, I mean, kanisa haikuinuka kwa nguvu. Everybody, kila mtu alikuwa kwenye shughuli zake. Kumbe it was a wake up call kwamba ile inakuja, hakuna mtu ataepa, akue wapi ama wapi. Na ilipokuja ndio kanisa ikainuka. Na acha nikwambie, jambo likitokea ambao ni nzito kuliko ile inaendelea, ile inaendelea inakuwa invalid hata kama ilikuwa. Wakati corona ilifika, watu walisahau na nzige, hata wajui ziliishia wapi, sababu news ilianza kuwa COVID-19. Lakini angalia hapa, Mungu ametupea ahadi, anakuambia hizo zote watu wake ndio wako na ufunguo wa kuzimaliza mpaka wakati kanisa iliinuka. Kama kanisa ingeinuka, I don't know what would have happened. Story ingekuwa tofauti. The predicament zile ya kwamba walikuwa wanasema watu watakufa kama hizi, usione kama walikuwa uongo. They were very true. Lakini kanisa iliinuka sababu wewe uliomba, God averted the judgment. Sababu wengi waliinuka in unity kuomba. Hiyo ndio maombi ilibadilisha, lakini mipango ile ilikuwa si kwamba walikuwa waongo, lakini vile kanisa iliinuka. Na sasa nataka kuonyesha hivi kwamba kama utatembea kwa mbingu zilizo wazi, kama utaishi kwa mbingu ambayo imefunguka, inafanywa kukaa imefunguka, inafanywa kuwa wazi na maombi, inafanywa kukaa wazi zaidi na maombi ya kufunga na kuomba. Na hapa tunaambiwa hivi, maandiko inatuambia ukisikia hiyo they shall humble myself ni kufunga na kuomba. Daniel chapter 10:11 inasema, and he said unto me, O Daniel, man greatly beloved. Akaniambia, Danieli uliyependelewa zaidi. Hiyo ni favor, hiyo ni kibali. Huyu Danieli anaambiwa hivi, he was in captivity, lakini hakukubali captivity ikae ndani yake. Alijua niko na Mungu mkuu. Naweza nikawa niko Babylon, lakini niko na Mungu na nitatafuta mapenzi ya Mungu hata nikiwa Babylon ni gani. Sikia, unaweza ukawa kwa hali ambayo ieleweki, unaweza ukawa kwa maeneo ambapo pengine, lakini kitu ya kwanza jua uko na Mungu mkuu, na ukiwa unajua uko na Mungu, jua atatengeza njia kwa ajili yako.
Nasema hata huu mwaka ukiangalia, pengine wakati mwingine wazasikia neno useme na Bwana ako wapi? Mbona haya yanipita? Njoo uko na Bwana Mungu mwenye uwezo na atakutendea mambo ya ajabu.
Amen.
Haijalishi hali. Huyu Bwana alijua kufunga na kuomba, na alijua kuna nguvu katika kufunga na kuomba. Na kwa hivyo hata akiwa kwa captivity, captivity haikuwa ndani yake. Angalia hapa, Waisraeli waliondolewa Misri na siku moja. Bwana anaweza akabadilisha hali yako na siku moja.
Amen.
Siku moja wakaondoka. Napenda maandiko inasema that night jeshi ya Bwana ikaondoka Misri. Lakini the tragedy is that kwamba baada ya kutoka Misri kwa siku moja, Misri ilikuwa ndani yao kwa kichwa chao. Haikutoka kwa siku moja, ili hata miaka 40 bado Misri ilikuwa ndani yao. Kuna mambo mengine Mungu anatoa na process. Ama inabidi ni wewe you work it by renewing of your mind. Angalia hapa, maandiko yanatuambia hivi kwamba huyo yule Bwana anaongelea malaika akamwambia, he said, "O Daniel, man greatly beloved, understand the word that I speak unto you, and stand up upright, for unto thee now am I sent. And when he spoke this, I stood trembling." Amemletea Danieli report na anamwambia kwamba wewe ambao umependelewa zaidi, napenda hiyo word, ama you are who is highly favored, in other words, I speak unto thee, akamwambia simama, kwa maana kwako wewe nimetumwa. Ametumwa na nani? Ametumwa na mbingu. Mtu ameomba mpaka mbingu ikawa huwezi ikakaa. Mtu ameomba mpaka mbingu ikarespond. Ameomba mpaka mbingu ikatuma malaika imletee ripoti. Huyu si mtu mpendwa, alikuja akaomba mara moja na akajibia. Sasa angalia hapa, kila mtu angalia. Leo ni siku yetu ya kuomba na kufunga. Ni 24 hours only. Out of that 24 hours, nashawishi kila mmoja wetu maximize on it. Kuwa na masaa mengi kwa uwepo wa Bwana. Hiyo ndio maombi ambayo itakuletea matokeo. Lakini wakati mwingine tunafunga na kuomba na mpendwa amekuja ameomba, lakini bado anaangalia masaa. Kuna mambo mengine kama utapokea matokeo ya sawa, mambo mengine utayapea a blind eye. Ukuja hapa kama ni kukesha, napenda sana niwakesha, Bwana wabariki zaidi, lakini nataka I want to stretch you a little bit, sababu hiyo itakuletea baraka. Wakati umekesha usiondoke kabla hujamalizia morning glory. Malizia kabisa, it's just an hour. Haitakuwa, itakuletea baraka kubwa na utatoka pale ukiwa umelodi zaidi. Amen. Hallelujah.
Amen.
Huyu Danieli hakuomba akisema 24 hours itaisha nifungue. Aliomba ni up. What is the purpose? Nipokee matokeo. Siku ya kwanza sijapokea, ya pili, ya tatu, ya nne, ya 10, ya 20, ya 21, mbingu ikajua huyu mtu anamaanisha. Malaika akaja akamwambia, tangu siku ya kwanza ni maombi yako ilisikika. Kwa hivyo usione kama Mungu hapo, usione kama Mungu asikii maombi yako. Kwa lugha nyingine anamwambia nani, usifikirie kama Bwana asikii maombi yako. Usifikirie kama kule mbinguni hatujui kile ambacho ulikuwa ukiomba. Siku ya kwanza ndio nilianza safari, ni vile hapa njiani kumekuwa na vita, hapa njiani imekuwa vizuizi. Kwa hivyo kila mara ukijiweka kufunga na kuomba, hata leo mbingu inakungojea. Kuna vitu zinaitwa algorithm, huwa zinangojea kama watu wale wa social media post wapeleke, ni kama angelic activity. Hivyo ndivyo inakuwa kila siku kama leo mbingu inangojea maombi yako, malaika wanangojea wapeleke. Maandiko inasema inatokea mbele za Bwana kama burning incense, kama manukato mazuri, kama Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni wewe maximize kuyaombea ukiwa unajua Bwana nikiomba inasikika na nitajibiwa. Kwa hivyo huyu Danieli anaitwa greatly beloved. Akanaye assure you hiyo yuko jina lake tangu mwanzo, lakini ni jina anapewa na malaika sababu ameonewa kibali by the reason of prayer and fasting. Amefunga na akaomba mpaka mbingu inatumana aletewe majibu yake. Kila mara ukiomba, omba ukitarajia majibu.
Nasema hata ukifunga na kuomba usifunge kama wengine, omba ukitarajia majibu ya kile unaombea. Hiyo ndio imani.
Amen.
Na hiyo ndio itakutofautisha. Na angalia hapa, mtu akipokea kibali cha Bwana, kufunga na kuomba. Wakati umefunga na kuomba, it will engender the favor of God, ama itasababisha kibali cha Bwana kiwe juu yako. You will become beloved kama huyu Danieli. Na kibali cha Bwana kiwa juu yako, alisema ni uwezo fulani unakukalia. Ule uwezo tuliona na wewe inafanya ni number one, inakupea uwezo wa kutajirika, for wealth transfer. That's why Exodus 3 verse 21 inasema I will give them favor. Ile zawadi kubwa nitawapea kila mmoja wao a portion of favor, favor. Lakini wakipokea ni wao wajue jinsi ya kuifanyia. Anasema wataenda waombe. Bwana amewapea kibali, lakini kwenda kuomba vile vitu ambavyo wanahitaji ni wao wafanye. Wakati mwingine unaomba, Bwana anakupea kibali. Baada ya kupokea kibali, what do you do with it? Baada ya Esther kuombewa kibali, what do you do with it? Anaenda palace. Baada ya kufunga na kuomba umepokea kibali, then what next? Chukua hatua, endea hiyo kazi sasa. Chukua hatua, enda ufanye hiyo biashara with understanding the favor of God is upon me. Amen. Nikasema ukienda pale ukiwa na kibali, usiende na matarajio kidogo, kwa maana kibali kinaleta ni transfer ya utajiri. Waliambiwa enda muombe. Kwa hivyo ni waombe kwa bidii, wanaenda wanaendea kila mtu, nipatie mkufu wako. Na anaambiwa fungia watoto kila mahali ambapo anaweza fungiwa, kama ni mikono. Unajua mkono ni mrefu, hata akitaka kufungia dhahabu hiyo, huo mtoto hiyo hawezi akainua mkono, ni sawa tu kulingana na imani yake. Dhahabu, fedha na nguo, aweke hata kwa shingo, kwa miguuni, dhahabu, sababu Bwana amewapea kibali. Lakini sina shaka wote hawakubeba sawa. Kuna wale waliomba kidogo na kuna wale waliomba nyingi, lakini along the way Mungu akawaambia hawa wapendwa, msidhani kama mtakula mkate wao. Kwa lugha nyingine ni wape opportunity, nikapea kila mmoja kibali. Zile ambazo mlichukua, mliplanda, ndizo mtatumia along the way. Kwa hivyo kila mara Bwana akikupea jambo fulani, usichukulie tu kawaida, itumie vizuri. Amen. Jua niliambia watu hapa na wakacheka, sijui walicheka nini. Nikamwambia Mungu akikuletea mteja umuuzie, usiuze ukisema unamaliza pesa ya mteja. Muuzie mpaka chochote anahitaji, sababu atatoka hapo kwako aende atafute kitu umekuwa nacho kwa jirani, sababu wewe hukuwa na ufahamu.
Mm.
Lakini akifika muuzie chochote uko nacho, usiseme pesa yake inaisha, huwezi ukamaliza pesa ya jirani.
Mm.
Kama muuzie mpaka akwambie acha nifulize.
Amen.
Afulize sababu ako na pesa na Mungu amekuletea, amekupea hiyo nafasi, na yeye anahitaji the product.
Mm. Mm. Mm.
Ni vile sasa hujamuonyesha. Lakini nikakwambia wengine wana predict, hata anakuwekea, anakutumia, anakupigia simu, anakuambia kulingana nataka, anakuambia tunataka tukupee loan. Sasa hiki wewe unatafuta, sababu ameangalia, amepanga, ni strategy. Unapata amekupea loan yenye hukuwa na mpango nayo, unaanza kufikiria. Na wewe pia kuwa creative, creativity. Mungu ametupa tukiwa creative ili ufanye kazi to benefit, ili chochote unafanya kinawiri. Haleluya, haleluya. Na sasa angalia hapa, anasema yule ambao ameonewa kibali ambaye anakupitia kwa kufunga na kuomba. Kwa hivyo ninamalizia kwa kusema hivi, wakati umefunga na kuomba inaleta kibali juu yako, na kibali kikija, unahitaji kujua jinsi ya kufanya, ni hatua gani unachukua na unamuona Mungu kwa maisha yako. Kibali ni uwezo, it is enabling power of God, ni nguvu za Bwana ambazo zinawezesha watu kufanya kile ambacho si cha kawaida. Huyu Danieli namalizia kusema hivi, sababu ya kibali. Okay, acha niseme mambo mawili. Sababu ya kufunga na kuomba, additional wisdom, understanding. Unakumbuka Colossians chapter 1 verse 10. Understanding of spiritual matters. Understand we all wisdom and understanding of spiritual matters ilikuwa juu yake. He understood times and seasons. Akajua.
Ni wakati wa watu kutoka kwa utumwa. Why? Sababu ya kufunga na kuomba. Mtu maandiko anasema he who lacks wisdom let him ask from the Lord. Yule ambaye ana hekima aombe kutoka kwa Bwana. Na kwa hivyo wakati anaomba hiyo hekima, ndio Wakolosai anasema verse 10, apostle anaombea kanisa ikuwe na wisdom. Na maandiko yanasema kwa Yakobo kwamba hiyo wisdom ni mtu anaomba. Na hiyo maombi ambayo ni ya kupokea hiyo hekima, ndio nimekwambia si maombi ile ambayo tunaomba na kabla hata Bwana hajajibu tumetoka. Wakati Mungu anakuja kujibu, napata yule mpendwa alikuwa ameomba, nauliza, ameenda wapi sasa? Malaika anaanza kushangaa, ameenda wapi? Sababu kile kimemvutia ni maombi. Na masaa ya kujibu akifika, anapata mpendwa amemaliza na akaenda. Anarudisha majibu. Haitakuwa hivyo. Tutangojea mpaka kama Danieli angechoka siku ya tatu ama ya nne, angepokea. Lakini alikuwa na purpose mpaka akapokea. Na kwa hivyo angalia hapa. Wakati tumefunga na nini? Tumefunga na kuomba kama huyu Bwana, majibu yanakuja na lazima tukue tayari kuyapokea. Wisdom of God inakuwa juu yako, hekima. Na number 2, spiritual understanding. Maandiko yanasema alikuwa anaelewa ndoto na maono. Hiyo ni wisdom ambayo inatoka kwa Bwana, ni hekima inatoka kwa Bwana na inachochewa na kuomba, na si kuomba tu hiyo, kuomba kwa bidii kama mtu apokee. Namalizia usema hivi, nitaanza hapa. Maandiko yanasema Elia alikuwa ni kama wewe, lakini prayed na mambo yakatendeka. Tuache tuombe. Baba, nakushukuru neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja. As we wait upon you this day, I pray great things shall happen. Let whatever looks impossible be possible, and your name be glorified forever in Jesus' name. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unatoa na M-Pesa 991070 your paybill, account into A Nyali West, account to A Nyali West. Kisha uinue hiyo sadaka mbele za Bwana. Inue hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru. Bariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Hata haya majira na wakati huu Bwana, ukatende wema, tukaone baraka zako. Tembea kwa mbingu zilizo wazi na utukufu wote ukurudia. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo mtolee Bwana fungu la kumi. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Mtolee Bwana, naye Bwana akubariki na apanue mipaka yako. Tukiendelea kutoa na kutangazia kwamba bado tunafanya soul winning. Na ninatia kila mmoja wetu moyo, usipitwe na haya majira. Haujui ni mlango upi Mungu atafungua wale wanatoka. I know something will happen, so be among the number. Amen. Amen. Tuko na leo, tuko na kesho, tuko na Friday. Jitahidi, pata nafasi. Wakati hata umeenda mtu umefunga na kuomba ndio wakati mzuri. Kuwa na intent by Sunday utaleta mtu mmoja. Hata sitaki ulete wengi. Ulete mmoja ambaye ni mwaminifu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Nani anasema kutoka sasa unaweza ukawini mtu mmoja kutoka leo na Sunday na ukamleta kanisani? Hakuna mtu, hauna imani kwamba unaweza fikia mtu mmoja kutoka leo. Enda umfikie uone vile Mungu atatenda. Kile unaita in fact leo siku ya kufunga na kuomba, muombe, mwambie Bwana nipe mavuno kulingana na imani yako. Ukitaka kuomba mmoja sawa, ukitaka kuomba wawili sawa, ukitaka kuomba 10, ni imani yako ile ambayo uko nayo na Bwana atakutendea. Simama kwa miguu yetu. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru jinsi watu wako wamekuheshimu wakaheshimika. Malaika ambao ulinda hii nyumba akanunue kutoka jinsi ya mtoto wetu kiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, And I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante, kuwa na siku njema ya baraka.